Wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wakizungumza wakati wa mkutano spesheli wa maombi ya amani, viongozi hao wamewataka wanasiasa kuepuka siasa za uchochezi na kukumbatia umoja na utangamano wakati wanapiga kampeni zao, licha ya kuwa na wapinzani katika siasa. Wanasiasa waliohudhuria pia wamewasihi wapinzani wao kukubali matokeo ya uchaguzi bila kuzua ghasia.
Hata baada ya uchaguzi hakuna maendeleo yanaweza kupatikana katika nchi hii bila amani, na kwamba imechukua miaka mingi kutoka wakati ambapo tuliponyakua uhuru kujenga nchi ifike mahali ambapo imefika, na hatutaki wakati huu wa siasa tuweze kuharibu maendeleo ambayo tumeyapata kwa sababu ya vita na kwa sababu ya uhasama katikati ya watu wanasiasa ambao unaweza kuingia katika kwa wananchi.
We are asking everybody this time, let's have peace. It is good for us to be in a church like this, but it is a shame to find that we as politicians are the people who bring conflict.
Ninatoa wito huu kwa wachungaji wenzangu na kwa taifa kwa jumla na kusema hivi, wajibu wetu kama wachungaji ama watu wa Mungu ni kuhakikisha ya kwamba watu wamelinda undugu. Watu walinde undugu pamoja na siasa, pamoja na mambo mengi tutakaofanya ili kuboresha nchi yetu. Tukumbuke ya kwamba sisi ni ndugu.
Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba ikiwa imesalia chini ya